Tuko hapa na washabiki wa Simba leo wana mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy kule Botswana, lakini yeye yuko hapa na leo tuko Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Ahly. Karibu tuzungumze naye namna ambavyo anautazama mchezo wao, lakini pia tumgusie mtani wake nini ambacho anakwenda kukifanya hii leo hapa Benjamin Mkapa. Vipi ndugu yangu?
Da, namshukuru Mungu kaniamsha salama na hatimaye nimefika Lupaso. Yeah.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Uko hapa kwa ajili ya kumtazama mtani au uko na safari zako nyingine?
Niko hapa kwa ajili ya mechi mbili. Mechi yangu saa 10, ya kwake saa 1. Kwa zote nitaangalia. Ndio maana nimekuja hapa sehemu ya tukio.
Kwa unaanza na mechi ipi?
Naanza na ya kwangu pale, afu naingia hapa. Yeah.
Tuambie namna ambavyo unautazama mchezo wenu dhidi ya Jwaneng ikiwa mlishawahi kupata matokeo pale Botswana, lakini hii ni safari nyingine tena mkienda mkiwa na kocha mpya Benchika.
Mechi yetu kwanza ni ngumu. Yaani ile wana Simba kabisa niwaambie ukweli, mechi yetu kwanza ni ngumu. Yaani kitu pekee ambacho tunakiomba sana ni Mwenyezi Mungu atusaidie na atuvushe. Kwa sababu sasa hivi viongozi, wachezaji, mashabiki tunapitia mambo ambayo ni magumu ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo mimi nasema Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Huenda akatusaidia tukashinda. Yeah.
Kwa nini kinyonge sana?
Kinyonge kwa sababu mara ya kwanza sisi tulijiaminisha sana asilimia 90. Lakini sasa hivi tumeona ukijiaminisha unaweza kukuta mtu kaukata kichwa, sikio, yani hivyo yani. Mimi sina kwambia.
Watu wana hasira.
Watu wana hasira kwa sababu sasa hivi ukijikuta wewe tu mtu anaondoka na wewe.
Ukizingua.
Mtu anaondoka na wewe. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa wanyonge kweli yani. Yeah. Nadhani wewe mwenyewe umeona hata juzi Mzaramo ameongea sana kiasi kwamba wana Simba tunaumia. Yeah.
Maumivu ni makubwa.
Maumivu ni makubwa na ndo pale ni
Imani yenu vipi kwa sasa? Tayari amekuja kocha mpya Abdul Haq Benchika.
Yaani imani yetu bado ipo kwa kocha na imani yetu bado ipo ndani ya Simba Sports. Isipokuwa kama wewe mwenyewe nadhani umemfuatilia vizuri siku ile Mzaramo alivyoongea. Mimi mwenyewe nilienjoy sana alivyoongea Mzaramo. Ndio watu kama wale mimi nawataka kwenye mpira. Yaani watu kama wale. Kwa imani tunayo, ila Mungu tu ndo atakaye jua nini cha kufanya leo.
Ni mchezo mgumu pengine?
Ya, mchezo mgumu kwa sababu mwenzangu katoka kushinda kule. Afu yupo kwake. Kama tu jana nimeangalia Medeama, yupo kwake ameshinda. Kwa pagumu.
Kundi limekaa vibaya.
Kundi limekaa vibaya kabisa, niko wazi yani. Ya, iko wazi.
Lolote linaweza kutokea.
Lolote linaweza katokea, tunaweza tukashinda tukapigwa. Kwa hiyo yani yoyote na matokeo yote yakitokea tunayapokea.
Lakini ukimsikiliza semaji Ahmed Ally anasema kwamba ukitazama mazoezi chini ya kocha Abdul Haq, chini ya makocha wengine waliokuja, yule wa viungo Kamar, unatamani usiache, yani mazoezi yasiishe, utazame tu kile kinachokifanyika. Nyie hampati imani kwamba pengine mambo yamekuwa mazuri?
Unajua Unajua msemaji wa Simba bwana ni msemaji ambaye kwangu mimi toka nimeanza kumfuatilia ni msemaji ambaye anataka wana Simba tusikae kinyonge. Yaani wana Simba tusikae kinyonge kwa sababu anatambua mapito tunayopitia, changamoto tunaopitia. Kwa hiyo kuna muda anahitaji kutuliwaza. Yaani kama vile una mke kakukosea, alafu unahitaji kumuomba msamaha. Inabidi umnunulie hiki, umnunulie hiki hata kama hali. Yaani hii mradi tu huyu acheke afurahi hivyo. Kwa hiyo naamini Ahmed Ally anatufanya kama sisi. Nisimalizie iko.